Katika maisha tunayoishi kuna watu wanaitwa marole model. Marole model ni wale watu ambao wanaoigua wale watu maarufu maarufu. Leo utamuona kijana wa Kiislamu anaamua kwamba role model wake awe mwanamuziki fulani. Umeelewa vizuri eh? Kama anavaa vibaya na yeye atavaa vibaya. Umeelewa vizuri? Kama anasuka na yeye atasuka. Lakini wapo watu waliobadilika kwa kumfuata Sheikh Alhadi Umar. Yani Sheikh Alhadi Umar alikuwa ni role model. Nikuthibitishia hili, msikilize mmoja katika wajukuu zake Alhabib Jaafar Jaka, kuna kitu anakusimulia alafu utathibitisha haya ninayokuambia.
Naam, kwa kipindi cha miaka ya nyuma sina ile kumbukumbu zaidi ilikuwa ni mwaka gani, lakini ni miaka ya mwanzoni mwa 90. Sisi kwetu kulikuwa kukitokea hafalati nyingi, Ustadh Alhadi alikuwa akihudhuri pale na alikuwa akifanya mambo yenye kufanywa yakionekana ni maajabu. Yaani unaona kitu kabisa ni ajibu. Alikuwa na kitu cha ziada ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia katika Qur'ani, katika usomaji, na kuna baadhi ya vitu nilikuja kujua baadaye kwamba hivi ndo zinaitwa naghmati, hizi makamati, kwa sababu yake. Na asli kabisa mwanzoni mwa miaka hiyo alikuwa kuja kwake Morogoro katika zile darasa zake alikuwa aki
Haya,
Baada ya wenzetu kutoka hapo kumweka kwenye lahdi mzee wetu, tutaweka utaratibu wa kuja kuweka udongo viongozi wetu.
unga pale ulipo nini pale? Anapokuja maulidi.
Tunawaomba utulivu mliouonyesha mzidi ili tumalizie
Sawa. Twende.
Naam, Al-Ustadh Alhadi ibn Umar Kawambwa alipokuwa akija katika zile darasa zake na alipokuwa akija katika hafalati mbalimbali za Maulidi, iwe ni zile hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za mfungo sita au nyinginezo katika zile hafla za vipenzi vyake waliokuwa Morogoro akiwa na hafalati, kuna mambo tulikuwa tukiona ni ya ajabu kabisa, namna alivyokuwa akisoma Qur'ani, namna alivyokuwa akisoma qasaidi, namna alivyokuwa akighani, yalikuwa ni mambo ya ajabu, kwa sababu baadhi ya watu kwa kiasi kikubwa hawajapatapo kuyaona yale kutoka kwenye macho ya kawaida, kwa kusomwa kwa mtu Mwafrika.
kwa taufiki ya
Tumezoea kuyaona yale kutoka kwa wenzetu waliokuwa na asili ya Kiarabu. Sasa mwanzoni mwa miaka ya 90 nikiwa bado mdogo, nikimuona ustadhi akija katika hizo darasa zake, ilikuwa kwanza kabisa alikuwa akija na miongoni mwa watoto zake ni mwanawe, mtoto wa ndugu yake, kipenzi chake, sahibi yake Al-Ustadh Adam Ahmad, ambaye ni Ustadh Masudi Adam Ahmad. Akiwa bado mdogo alikuwa haanzi darasa ustadhi ila mpaka Ustadh Masudi Adam asome Qur'ani, anampa asome Qur'ani kisha ndo ataanza darasa yake. Na kulikuwa na ustadhi wetu mwingine anaitwa Ustadhi Abdallah Jafar. Hawa ni miongoni mwa watu ambao walinifanya mimi nikaipenda haswa fani hii, na wallahi tangu pamoja na utoto wangu ule niliitia azma katika moyo wangu, insha Allah Mwenyezi Mungu siku moja anijalie na mimi nisome kama wanavyosoma watu hawa. Ile nia yangu, wazee wangu mwanzoni walikuwa wakicheka, marehemu baba yangu akiniambia, wewe usome kama Ustadh Alhadi, wewe usome kama huyu kijana Masudi Adam. Nikamwambia hapana baba, hata kama nisifikie huko, lakini angalau. Na baadaye nilipokuwa naendelea kusoma ndo nikajua ile man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kujifananisha na watu wema. Hao ni watu walifanya mimi nikaipenda fani hii na ikapelekea kujifundisha, kusomeshwa, kuwa na mahaba nayo, na hatimaye walillahi alhamdu, kwa uchache ambao Mwenyezi Mungu amenijalia nilipata fathi kutoka kwa Ustadh Alhadi ibn Umar. Kwa nini nasema haya? Ni kwa sababu tunaweka kumbukumbu sawa ili hizi vile vichache tulivyo navyo Allah amzidishie katika hasanati ya mizani siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amlipe yeye na sisi insha Allah. Kwa wakati huo tukisomeshwa, ukisoma Qur'ani, ikapelekea sasa mimi kupenda jambo lile, nikawaambia wazee wangu natamani. Sijui kilipita nini baina yake Ustadh Alhadi na ndugu yangu Ustadh Jaka ambaye alikuwa rafiki yake, sahibi yake katika mji ule, naye alikuwa ni mwalimu wa Hasania. Wakazungumza kuyazungumza, kwa sababu mimi nilikuwa napenda lile jambo, ndipo ikaonelewa kwamba nipelekwe kwake Al-Ustadh Alhadi bin Umar. Na kwa mapenzi makubwa alikuwa nayo Ustadh Alhadi, haikufanya kwamba nipelekwe na watu sijui nini hapa, alinichukua mwenyewe kwa mkono wake. Nakumbuka mpaka gari tulilopanda lilikuwa ni Abudi.
Tumekaa siti moja, yeye hapa na akinichukua kama mwanawe, kama mjukuu wake. Nikaenda naye mpaka nyumbani Magomeni pale nyumbani ilipokuwa madrasa Tutadhamun pale, ambapo kwenye madrasa ile nikimuita, nikiishi pale nyumbani haswa kama mtoto wa nyumbani, sio mwanafunzi, nikimuita baba na mama yule Bi Kijakazi, mama mwalimu ambao ni mamao na al-Imam Ustadh Walid, nikimuita mama. Nilikaa pale mwaka 93 kwa takribani mwezi mmoja kujua moja mbili, pamoja na umri wangu haukuwa mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu aliniruzuku kipaji cha kushika haraka kidogo. Na pale ndo nilikuwa nikisoma soma tu pasina kujua hiki nini. Na kuna mahala nimesema ndo kwa mara ya kwanza nilisikia akiniambia sauti hii unaifahamu, hii inaitwa Nahawand. Kwa kinywa cha kwanza nilimsikia yeye. Kwa hivyo mpaka hivi angalau leo tunaweza tukasoma mbele ya watu na angalau tukaonekana, basi pia ni ishara ya kufanikiwa kwake na kufaulu al-Ustadh Al-Hadi bin Umar. Haya ni kwa uchache kidogo. Na juzi kuna kitu kimetokea cha ajabu kidogo habibi.
Chagua.
Mimi nafanya kasida hizi za kawaida na kasida ya nashidi. Niliachia kasida yangu ya Allahu biha bihusnil khatima. Wallahi siku nataka kuiachia kuipeleka YouTube, moyo wangu ulikuwa una sita. Watu niliokuwa nao wanajua habari hii, nikwambia nafsi yangu inaniambia sijui ni nini. Basi wallahi kasida nimeiachia YouTube leo asubuhi napata taarifa ya msiba. Yani kuna kitu kimenihuzunisha sana wallahi. Basi fanasallallahu lakum al-afia. Amen.
Nikuombe al-akhi yathibitisho ulioyasema. Chagua moja katika hizi sura mbili, katika Surat Luqmani na Suratul Ahzab. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu al-aya au ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Chagua aya hizi mbili, ipi hapo usome kidogo ili uwasikilizishe ladha ile ambayo ulioipata kutoka kwa Shekhe Alhadi Umar Kawambwa.
Sawa, kwa makamu gani bwana uchague?
Chagua makamu aliyokuwa akiipenda shekhe, na shekhe alikuwa akisoma makamu gani, utajua isome makamu ile aliyokuwa akisoma shekhe aliyokuwa akiipenda.
Allah Allah Akbar.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Asante habibi.
Sadakallahu alazim. Shukran. Hao ni katika wale ambao wanatoka katika mkoa wa Morogoro, na hii ndiyo kazi ya Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe kazi hii kwa vizazi na vizazi na vizazi, ili ipate kuwa ni sadaqatun jaria kwa shekhe na wale ambao watakaoendelea katika hii cheni mpaka kumkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran wa jazakumullahu khairan. Lakini itakuwa si vizuri kumaliza hivi hivi. Nirudishe tena maiki kwa shekhe ambaye anawawakilisha wana Madrasatul Hasania na msikiti uliokuwepo kwa Kingo Morogoro, afanze dua ya kumrehemu shekhe na kumuombea shekhe.
Kidogo mzungumze kwanza kidogo tufanye dua kwa niaba ya BAKWATA mkoa wa Morogoro.
Ni mapenzi, ni mapenzi yaliyokuwa juu ya mapenzi. Haya yote ni mapenzi. Amekataa kuona kwamba tunafunga na yeye asitie neno. Sasa yeye anazungumza kwa niaba ya Wanabakwata mkoa wa Morogoro. Atajitambulisha na nafasi yake na atazungumza insha Allah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina naitwa Ustadhi Fikiri Juma Huseni, ni katibu wa vijana BAKWATA mkoa wa Morogoro. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha shekhe wetu Sheikh Alhadi bin Umar Kawambwa. Alikuwa ni miongoni wa wanazuoni wakubwa sana Tanzania na nchi ya Tanzania. Hatuna budi kumwombea maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amweke mahala pema peponi kwa baraka zake, Allahumma amin. Kwa niaba ya BAKWATA mkoa wa Morogoro ukiongozwa na Sheikh wa mkoa wa Morogoro Sheikh Twaha Kirango, wanatoa pole sana kwa wafiwa pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu wa shekhe wetu Sheikh Alhadi bin Umar. Bila kusema hayo, niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inshallah.
Kabidhi Sheikh asome dua moja kwa moja.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzlahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was-salji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma abdil daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa makanan khayran min makanihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa likafati al-muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.